Karibu tena mtazamaji, niendelee kukujuza yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na sasa tuvuke mubashara kwenye hafla ya kumbukizi kwa aliyekuwa Rais Mwai Kibaki ambayo inafanyika hapa jijini Nairobi. Tusikilize tu yanayojiri kwenye hafla hii.
Chair of that foundation. Thank you, Ambassador. This foundation was started by Mzee some times back. Actually, that time I was a student in the university. So we still continue with what Mzee told us to do with it and continue to keep it. Hata kama yeye hapana yuko tuweke ina continue with that spirit. It is now great pleasure to call Mzee Munyao on behalf of the party to speak to us. Vile wameanza chama, hawa ndio group moja ya chama. Norman Nyaga ako hapa, namuona, akuja aseme kidogo, alafu then from there we take the other side of the politics. Thank you. Mzee Munyao, please mpigie makofi. Unajua kuna wakati nilienda Denmark, no, Norway sorry, nikakuta mzee kama huyo wakati tuliitwa kwa delegates ya convention of the party, Conservative Party, tuliinvitiwa huko, nikaona wazee ambao wanabebwa na wheelbarrow, not wheelbarrow, what do you call it, the wheelchair. 9 of them wanakuja kukaa hapa wakitazama what they have done and celebrating their party. So sasa sisi tuko na sambo kama hiyo moja hapa na mwingine nafikiri soon atatujoin. Karibu, karibu mzee Munyao. Mpige makofi tafadhali nikukaribishe.
Thank you, Dr. Haji, Secretary General of the Democratic Party of Kenya, and all of you ladies and gentlemen. Hamjambo. The day is good, the year is good, we should go year. I will not take long, I will take a short while. But I will first rehearse something which was said by Dr. Professor Kagwanja. Has he gone out?
Iko pale, fuck you, galai.
So when you were talking, you talked about Vision 2030. It really shocked me because if I ever took over from the time Kibaki left us, I would have walked out. Because it means that I have been there doing nothing. Because if Kibaki planned for Kenya up to 2030, we have not yet finished. We are still continuing with his programs and his vision. Honorable guests, fellow citizens, ladies and gentlemen, good afternoon again. It is an honor to stand before you today as we commemorate the second Mwai Kibaki Memorial Service.
Jumla ya watu 12 wameangamia kwenye ajali mbili za barabarani zilizotokea.